Jukumu la uongozi kwa uzito wake limetengewa siku ya Kiyama. Kila mwenye madaraka ajiandae siku ya Kiyama kuwasilisha ripoti ya kiuongozi. Sasa ole wako siku ya Kiyama inafika, ripoti yako ukaonekana una hati chafu. Wa kwanza hadithi inawataja maimamu, fal imamu ra'i, maimamu ni wachunga, wataulizwa walivyosimamia dini. Hakuondoka duniani Bwana Mtume Muhammad isipokuwa ameacha Uislamu wa nguzo ngapi? Tano. Kaacha tauhidi iko vizuri, swala safi, mfumo wa uchumi, zaka iko vizuri, swaumu safi, na hija safi, na akatumia platform ya hija kutangaza al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Anatangaza mwalimu, kazi nilopewa nimekamilisha. Lau kama mtautunza Uislamu kwa ubora huu, makafiri wameshakata tamaa, hawawezi tena. Tukutane kiyama mkinijia na dini iliyokuwa imekamilika. Maimamu mliochukua jukumu la kusimamia dini, muiandae ripoti itakayosomwa siku ya kiyama, mlivyosimamia nguzo tano, mlivyosimamia zaka, ili wenye haki zao wapate mrejesho. Hakuswalisha Bwana Mtume swalla sallam nyuma. Kuna watu ni wahitaji, kuna mafukara, kuna mayatima, sijui kuna maskini, kuna wanaotangaza dini, kuna watu waliosilimu, kuna watu wenye madeni, kuna waliokatikiwa, kuna watu makundi manane. Haya yote yalipata haki zao. Maimamu, mjiandae kujieleza siku ya Kiyama mlivyosimamia zaka ili kuwarejeshea wenye haki zao. Chekelea tu kwa imamu, una jina kubwa, ila una makubwa ya kujibu siku ya Kiyama. Wanaume, warajulu, kundi la pili la kiuongozi ni mume ndani ya kaya ya familia. Wanaume tujiandae siku ya Kiyama kwa uzito wa jukumu la kiusimamizi ndani ya ndoa. Hili limewekewa siku ya kuulizwa. Ushaandaa majibu ya kumjibu Allah? Umeoa binti wa watu, siku naoa binti anahama kutoka kwao yeye na pepo yake, usimamizi wake wote unahamia kwa nani? Kwako wewe mume. Ushajiandaa kumjibu Allah kuhusu dini ya huyo mkeo? Unayo miundombinu ya usimamizi wewe uliyetangazwa, uliyepewa jukumu zito la kiuongozi? Ushajipanga kuandaa taarifa siku ya Kiyama? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba yalqahu manshura. Iqra kitabak, iqra kitabaka, iqra kitabaka, kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mmoja wenu tumemfungia jaza vitendo vyake shingoni mwake, na tutamtolea siku ya Kiyama. Ripoti isomwe, imamu jiandae, ripoti itasoma siku ya Kiyama. Ole wao maimamu wapigaji, ole wao, wachekelee tu. Lakini ipo siku mnawaona watukufu duniani watakuwa ndio dhalili namba moja siku ya Kiyama. Ewe mwanamume mwenzangu, tujiandae kutoa ripoti. Maneno mengi alituambia huku, qu anfusakum wa ahlikum. Yote tuliambiwa okoeni nafsi zenu. Una elimu ya uongozi, umeshamwandaa mke, utajitetea siku ya Kiyama wewe. Wanawake nao, walmar'atu ra'iya wa mas'ulati an ra'iyati. Wanawake nao wataulizwa wachunga kwenye nyumba za ume zao. Ewe mwanamke uliyekubali ndoa ya Kiislamu, umeendelea kuukubali Uislamu kwenye ndoa? Amepata hasara mwanamke ambaye amekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, alafu huo Uislamu kwenye ndoa hautaki. Wanaume wengi leo tunalia kwenye ndoa.
Tuliagizwa tuwaongoze wenzetu, wenzetu hawataki dini. Tunakwama wapi? Baada ya kuyasema haya, fakullukum ra'i, nyote ninyi ni wachunga na kila mmoja ajiandae. Sasa masuala yapo mengi, lakini wastani tu mambo manne. Mambo manne ili uweze kuvaa viatu vinavyokutosha. Usithubutu kuvaa kiatu namba 10 wakati mguu wako namba 2. Utachekesha wewe. Vaa kiatu saizi yako ili ipatikanike nidhamu katika jamii ya Kiislamu. Ni pale wanaume tutakaposimama nafasi yetu. Wanaume ndio viongozi wa nini? Wa familia. Tunatosha? Inawezekana watu wakapata uongozi, lakini uongozi haujapata watu. Inawezekana watu wakapata uimamu misikitini, lakini uimamu bado haujapata watu. Mtume swalla salam akiwa kama imamu alihitaji miaka 20 na ngapi? 23 ili asimamishe dini. Miaka 13 Maka, miaka 10 wapi? Madina. Dini imekamilika. Tunaona humo kila kitu, kuna program, kuna mipango, kuna uaminifu. Je, maimamu wa zama za leo wamevaa viatu vinavyowatosha? Huu ni ujumbe maimamu. Wapo maimamu wamechukua uimamu lakini hawana ajenda ya dini. Badala uimamu uwe usimamie dini, leo baadhi ya maimamu uimamu umekuwa dili. Yaani badala ya dini toa ni weka li dili. Na baadhi ya mikoa misikiti zimekuwa kama frame za maduka. Mawaidha yapati nafasi, ila michango ya magumashi ndio inatawala. Wakienda watu wanataka darasa watangaze dini, hawa nafasi hawapati. Allah anaona. Maimamu hizi ni salamu. Enyi maimamu hizi ndo salamu. Enyi maimamu hizi ndo salamu. Wallahi Allah anasikia. Enyi wanaume wenzangu, hizi ndo salamu. Mambo manne anayetangazwa kuwa kiongozi atakayevaa viatu vinavyomtosha. Mambo manne. Jambo la kwanza, huwezi kupewa jukumu zito la kiongozi kama huna sifa za kuwa kiongozi. Kocha kwanza lazima uwe na sifa za kuwa kiongozi. Jukumu zito upewe mtu huna sifa, yawezekana? Jambo la pili, huwezi kuwa kiongozi kama huwajui unaoongoza. Mume huwezi kutosha kuwa kiongozi kwenye ndoa ikiwa huyo mke unayemuongoza humjui. Wanaume wengi tumekuwa viongozi kwenye nyumba, kwanza sifa hatuna, moja. Mbili, elimu ya kumjua huyo unayemuongoza wengi hatuna, na hatuoni haja ya kukaa madarasani kusoma. Tuko zama za hatari, kila mtu mwalimu wa dini, wanafunzi hamna. Kusoma sijasoma hapo mdanganyi. Hizi ndo zama za hatari, zama za mwendo kasi. Ujanja mwingi mbele nini? Kiza. Hazijapona nyumba za mashehe, fujo, nyumba za maamuma, tabu. Sasa mbona tunajichanganya, tunakwama wapi? Jambo la tatu, huwezi kuwa kiongozi ikiwa elimu ya uongozi huna. Unakuwaje kiongozi elimu ya uongozi huna? 90% za watu waliopewa uongozi elimu ya uongozi hawana. Si maimamu elimu ya uongozi hawana. Mtu tu katoka madrasa kahifadhi juzuu ngapi anapewa uimamu. Hata programu ya uongozi, somo la uongozi hana. Hii jamii itatoka hii? Mnaweza mkatoa malengo, programu za miaka 10, miaka 15, programu iko hivi, mtaweza kuonesha mipango? Wanasema if you fail to plan, you plan to fail. Ukiwa huna mipango kwenye maisha ndio unapanga kushindwa kwenye maisha. Inna lillahi. Lakini jambo la nne, huwezi kuwa kiongozi ikiwa elimu ya kutatua migogoro huna. Zipo falsafa zilikuja, kuna falsafa ilikuja maisha bora, ikaja falsafa hapa kazi tu. Jamii hizo zikapita kwenye falsafa kazi iendelee, na maisha ya ndoa nayo yanatakiwa yaendelee. Kwa kiongozi gani huyo? Nadhani ni adhana.
Naam, ndugu zanguni, kwa hivyo ili uweze kutosha kuwa kiongozi, jambo la kwanza lazima uwe na sifa. Na tukimwangalia kiongozi wa kwanza wa umma huu ni Bwana Mtume Muhammad, yeye ndo alipewa jukumu la kuja kusimamia umma. Haikuwezekana kubebeshwa jukumu bila kuandaliwa, kupewa sifa. Tunaona alizaliwa yatima. Uyatima ule, kwa kuwa atakuja kuwa kiongozi, kuna kundi la watoto yatima, aanze yeye kuonja uyatima. Tunamuona alam yajidika yatima, atukuta wewe yatima. Ule ulikuwa ni mpango, tulikuwa tunakuandaa, tulikuwa tunakuingizia upate hisia za uyatima, ili uje upate sikio la kuja kusikia kilio cha nani? Cha yatima. Alipokuwa anacheza na watoto wenzake, walimjia malaika katika umbile la kibinadamu, wakatokomea nayo, wakamfanyia nini? Upasuaji. Alam nashrah laka, wameenda kusafisha moyo, kutoa jazba, hasira, chuki, visirani, kwa kuwa jukumu la uongozi ni zito. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadha ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Kutokana na rehema za Mola wako Muhammad umefanywa kuwa mpole. Lao ungekuwa mkali na moyo mgumu, watu wangefanya nini? Wangekukimbia. Muhammad anafanya dawa ya maneno na dawa ya vitendo. Tunaona ameanza kazi ya dawa. Alikuja bedui kukojoa msikitini, maswahaba wakataka wampige, yeye amefanya nini? Amezuia. Hivi mazingira yangu mimi na wewe, aje mtu akojoe msikitini tutamwacha? Piga bonge la bamba si hadi nje. Lakini huyu wama arsalnaka illa rahmatan, sio lilmu'minina, angalia vizuri, lil alamin. Huyu ni kimbilio. Kwa hiyo alimpiga dawa. Tunaambiwa bedui alikwenda mbele, baadaye mwenyewe alikuja kutoa nini jamani? Shahada. Hii ni dawa ya vitendo, tunayo hiyo. Kwa hivyo tunaona, lakini akiwa anaendelea kucheza aliingiziwa sifa ya ukweli na uaminifu, hadi watu wakaanza kuweka pesa zao kwake. Jina lake likang'ara, akawa aitwa Aswadiku, msema kweli. Kiongozi anatakiwa awe mkweli. Kinachotesa leo hatufikii malengo, viongozi wengi sio wa kweli. Kwenda mkoa mmoja nimekuta msikiti na maduka karibuni 100. Kila frame 200,000, kwa mwezi milioni 20. Toa toa zinabakia milioni 10. Lakini kila kipindi cha swala ni mchango wa maji na umeme kwenda mbele. Hata akibakia mtu mmoja na swali, hata wewe swali ibakia 10,000 umalizie. Mbona sasa tuwaelewi? Watu wengi wameshindwa, ila mtu mmoja yule anapigiwa debe. Ya mtu bado kwenye swala anaona da, wewe tunakusubiri wewe una swali wewe. Sasa waumini wanaoji, kwa nini msitoe frame japo mbili tatu zilipie maji na umeme? Kwa sababu msikiti hauna program, labda una jengo ama unaishi mradi wowote, hizo frame kwa nini zisilipie maji na umeme? Unambia we unauliza we nazijua frame hizi we. Watu wanasua kawa wanalia kawa chawi. Wanatisha. Kumbe zile frame ukizifuatia kila mtu ana zake pale. Watu maisha yanaenda. Inna lillahi. Siku ya kiyama, yauma tobala sarail, kuna siri zitaibuka siku ya kiyama. Kuna watu wanaonekana watukufu duniani, wanatembelea magari, wana majumba, lakini wananuka laana ya kuhujumu Uislamu. Maswahaba walitumia nafasi zao, walikuwa na uongozi wa dini kusimamia dini. Zama tulizo nazo watu wanatumia uongozi wa dini kuhujumu nini? Dini. Tuseme inna lillahi. Mwenyezi Mungu, anta samiul basir, wewe unaona ya Rabbi.
Ingia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.